Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameamua atoe ngoma nyingine, na katika ngoma hii ni kwamba hapa nataka nikusikilizishe kionjo kwanza. Hebu sikiliza kwanza kionjo hiki hapa cha moto kabisa.
Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla hajaja Briana, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana.
Yeah, bwana huyo ni Harmonize Konde Boy, na vionjo hapa viko vingi kwa sababu hii nyimbo imevuja vipande vipande kibao. Nitakuwa nakusikilizisha along the way mpaka mwisho wa video hii, basi utakuwa umesikiliza almost ngoma yote. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize ameamua azungumze katika ngoma hii ambayo amemuimbia Kajala. Tena hii ni ngoma nyingine ambayo amemuimbia Kajala baada ya You. Hii hapa ni nyingine tena, na hii itakuja kuwa ngoma moja kali sana kwa sababu humu pia haja disappoint. Harmonize amedondosha mawe mengine madongo mazito. Humu ndani bwana ameongea kuhusiana mpaka na kuna sehemu hapa, kama umesikiliza vizuri hii mistari ya hapa mwanzoni mwanzoni, ni kwamba Harmonize kama vile amegusia sababu ambayo imemfanya yeye na Briana wasikae pamoja wakadumu. Amesema sababu ambayo yeye na Briana nini kimesababisha wasidumu na mpaka wakaachana haraka kama hivi, na pia vile vile ikasababisha mpaka amkumbuke ex girlfriend wake ambaye hawajawahi kugombana. Kwa hiyo waliamua tu kwamba waachane, ni kiroho safi kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza bwana, wakaachana kiutu uzima tunasema. Hicho kitu akasema, na humu pia vile vile Harmonize ameweka wazi kwamba hicho kitu kimemuuma sana, yani kuachana na mtu ambaye anampenda bila ya ugomvi. Sasa hapa sijaelewa kwamba inakuwaje. Ni bora uachane na mtu ambaye unampenda bila ugomvi au na vagi. Lakini all in all vitu vingi sana humu ndani Harmonize ameviimba, na amesema kwamba sababu ambayo imesababisha yeye kuachana na Briana ni kwamba nadhani kwamba nyota hazikuendana. Yeye na Briana nyota hazikuendana, kila siku walikuwa hawaishi kugombana. Vina hivyo hivyo vina utavisikia vile vile katika hii ngoma ya Harmonize humu ndani ambayo inatoka hivi karibuni, kwa sababu unajua kabisa kwamba Harmonize huaga halazi damu, apotezi muda, hakuna kutilitili wala kudevela, huaga anaachia mawe juu ya mawe, na ukizingatia kwamba ameahidi kwamba anataka kuachia album nyingine as soon as possible kabla ya tarehe 29 ambao atafanya tamasha la Afro East Carnival season 2 pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ni kwamba kuna album itatoka mnamo tarehe 20. So kuelekea katika albamu hiyo basi anajazia mingoma mingine hii hapa, na hii nadhani nayo pia inaweza ikawepo katika album au either ikatoka kabla ya album. Lakini all in all ni kwamba moto ni ule ule, siku ni chache zimebaki kabla ya mtu mzima Konde Boy kuachia hili jiwe, lakini still vile vile ni kwamba Harmonize bwana anakuja na kitu kipya hicho hapo, nadhani umesikia hapo hicho kama kionjo humo ndani bwana. Amesema kwamba yeye na Briana nyota hazikuendana na hisi hivyo, na walikuwa waishi kugombana. Ameimba hapa.
Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana.
Huyo ni Konde Boy mwenyewe amedondosha hayo mawe. Bwana, so ngoma hii obviously nilisha predict katika video kadhaa zilizopita, nilikuambia siku tu ile ambapo Harmonize alivyotangaza wakati anatoka Mombasa Kenya kurudi Tanzania, Harmonize alitangaza kupitia Insta story yake kwamba anaachia album nyingine mnamo tarehe 20 mwezi huu Mei, ambapo nikaja nikakwambia kabisa kwamba hii imekuja ghafla. Ujio wa hii album umekuja ni wa ghafla, na pia Harmonize alisemaga kwamba hatofanya kazi nyingine, hatoachia mziki mpya. Ameachia kwanza watu wa enjoy High School, album ya High School, na atazidi kuwa na release video siku baada ya siku. Lakini kwa hiki kitu ambacho tunakiona ni kwamba amekuja ghafla tu akasema kwamba anataka kuachia album. Nikasema kabisa kwamba hii album nzima itakuwa dedicated kwa Kajala. Narudia, hii album kuna uwezekano almost 80% ikawa dedicated kwa Kajala Masanja. Utanambia mwisho wa siku. Ngoma ya kwanza ndo hii hapa imeshavuja, amevujisha mwenyewe Konde Boy kionjo, na umeona kabisa kwamba humu ndani bwana Kajala ametajwa. Hebu sikiliza.
Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla hajaja Briana, kuna bidada
Kuna uwezekano kwamba ikawa inaitwa My Way, lakini still tuna lazima nimpe props hapa Mnyamwezi kwa sababu humu ndani bwana ameua sana. Hii melody ni mpya kabisa, yani melody inazungumzia hii style ambayo ametumia kwa flow katika hii beat ni style mpya kabisa, hatujawahi kuisikia hapo before. Na hicho kitu tunarudi kule kule tu kwamba kusema kwamba bwana Harmonize ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, anakuja na melody unique ambazo hujawahi kusikia katika ngoma nyingine. Unajua wasanii wengi sana ambao wanaachia ngoma mara kwa mara, kama kungekuwa kuna msanii mwingine ambaye anaachia ngoma back to back kama Harmonize, basi kuna ngoma nyingine zingekuwa zina sound the same na ngoma nyingine ambazo zimeshapita, lakini still Harmonize anajitahidi sana kuja na melody mpya kabisa. Kila ngoma inakuja na sound yake tofauti kabisa na ngoma zingine. Bwana, kila ngoma inayokuja kutoka kwa Konde Boy inakuja na melody mpya, iwe ni ngoma kuhusiana na msiba, iwe ni ngoma kuhusiana na kula bata, iwe ni ngoma kuhusiana na vitu vya huzuni, iwe ni ngoma ya kulilia mapenzi au kumuimbia ex wake, hata kama ikiwa remix inakuja na melody mpya. Hilo ni balaa alilokuwa nalo mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lazima tuseme sometimes ufahamu kwamba what's going on, what's popping. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile bwana still humu ndani bwana amedondosha signature move yake Harmonize Konde Boy, ambapo humu ndani bwana tunaona kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekohoa kwanza kidogo mara kadhaa bwana mimoshi kama yote bwana amekohoa pale, nimesikia yao yao. Yeah. So hebu msikilize hapa Harmonize alivyokuwa anapiga intro ya signature move yake ya kukohoa mwanzoni kabisa mwa ngoma hii ambayo inakuja very soon as possible.
Oh, ah, oh, ah, ah. Oh, ah, oh, ah, ah.
Yeah. So huyo ni Konde Boy bwana akiwa anafanya mambo yake katika hii ngoma mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. Kuna wasiwasi, yani hapa ni 50-50 kuhusiana na hii ngoma inatoka lini, lakini ni 80% possibility kwamba hii album ikawa iko dedicated kwa Kajala, lakini 50-50 hii ngoma inaweza ikawa ikatoka kama single au ikawepo katika album. So it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza, na wewe pia ukiwa kama mdau unaizungumziaje hii ngoma? Hebu sikiliza alafu tuendelee.
Nyota zilipishana, siku tukawa tunagombana, hata kati kabla hajapiana, kuna bidada hata kati kabla hajapiana, kuna bidada tulipendana, na kinachonyuma kuachana bila kugombana.
Yeah. Hayo ni mambo ya mtu mzima Konde Boy.
Oh, ah, oh, ah, ah. Oh, ah, oh, ah, ah.
So hivyo ndivyo hivyo ndo vitu ambavyo amevifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy kuhusiana na hii issue. Bwana, shout out sana kwake official Mtani. Bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanatupaga updates on the spot. So kitu ambacho kime happen bwana this time around kupitia page tofauti tofauti ambazo zimeposti, ikiwemo ya official Mtani mwenyewe kuposti hicho kionjo cha wimbo huu mpya ambao umetoka katika Insta story ya Harmonize. Watu kibao wameweka maoni yao kuhusiana na hilo swala, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapa hapa Drama TZ, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.